Nimesoma Biblia kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Yuko mtu mmoja anaitwa Sulemani. Katika Biblia Sulemani alikuwa akijitafutia amani, akafika mahali akaoa wanawake wengi. Nafikiri huenda ndio anaweza kama mwanaume mwenye wanawake wengi, akafikisha wanawake 700 na michepuko 300, lakini bado akasema huu nao ni upuuzi mtupu. Huyu mtu anasema maneno mazito, anasema mimi ni mweusi mweusi, anajielewa kwamba ana mabaka mabaka, lakini kauli yake anasema msinichunguze. Hataki kukosolewa, ila anajijua hali aliyonayo. Sulemani, Biblia inasema akasema nina weusi weusi, nina mabaka mabaka, lakini hataki kuchunguzwa. Tena anasema msinichunguze, kwamba kwa sababu nina mabaka mabaka. Anatafuta namna ya kujitetea. Ameyapataje hayo mabaka mabaka? Anatafuta namna ya kujitetea. Anasema mimi jua liliniunguza, ndio maana nina mabaka mabaka. Anayajua mpaka aliyatolea wapi mabaka mabaka, lakini hataki kuchunguzwa. Nisikilize mtu wa mahali hapa jioni ya leo, maisha yako unayajua, hali ulionayo unaijua, ya kwamba hata mbinguni huendi. Mbingu unafahamu ni ya watakatifu, watu waliokataa maisha ya dhambi, watu waliojitenga na dhambi. Unajua baka ulilonalo ya kwamba litakufanya usimwone Yesu Kristo. Baka lako ni hili, wewe ni mlevi. Baka lako ni hili, wewe ni kahaba, na baka hilo unalijua, na utaingia mbinguni, maana mbingu haina makahaba kama wewe, mbingu haina walevi kama wewe. Unajijua unalo baka, lakini unasema nina dini yangu, tena msiniambie chochote, tena msinichunguze chunguze, na mimi nina dini yangu. Nisikilize mtu wa mahali hapa, dini haitakusaidia, dini haitakuponya. Kama hujanielewa, kajifunze kwa chura. Chura analala kwenye maji, chura anaamkia kwenye maji, lakini bado ana ukurutu, bado ngozi yake ina ukurutu. Kwa sababu gani? Maji hayajamsaidia, dini haitakusaidia. Ninamleta komando Yesu Kristo awezaye kuwasaidia wanadamu, awezaye kuwafungua wanadamu. Nasema hivi, dini ni mipango ya wanadamu kwa ajili ya kutafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango kamili wa Mungu kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu. Unisikilize mtu wa mahali hapa, hata wakati mwingine unaweza ukamwona mwanakwaya au unaweza ukamwona mchungaji, naye alikuwa na baka, lakini alipokuja kwa Yesu Kristo, ile damu ya Yesu Kristo ikamsafisha, ikaondoa baka la ulevi, ikaondoa baka la uzinzi, ikaondoa baka la ujambazi. Nasema iko damu ya Yesu Kristo. Sikia mtu wa mahali hapa, unajua baka ulilo nalo.